Viongozi wa Asia Kusini kutoka nchi wanachama wa ASEAN wamekutana na Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol leo Ijumaa katika mkutano wao wa mwaka. Mwaka huu unafanyika katika mji mkuu wa Cambodia, Phnom Penh. Mkutano unakuja wakati ambapo kuna mivutano kwenye peninsula ya Korea. Katika siku za karibuni, Korea Kaskazini imefanya majaribio kadhaa ya makombora, ikisema ikichokozwa na mazoezi mchanganyiko ya kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini. Marekani ilijibu kwanza kwa kufyatua makombora ya supersonic, Korea Kusini ikiwa ni kuonyesha nguvu ya kijeshi. Rais hakuitaja moja kwa moja Pyongyang katika matamshi yake ya ufunguzi wa mkutano huo wa viongozi, lakini alisisitiza kuna haja ya kusuluhisha matatizo kwa njia ya majadiliano. Malkia Rania wa Jordan alifungua kikao cha tano cha mkutano wa amani wa Paris leo Ijumaa, ambao unawaleta pamoja takriban wahusika 4,000 kuzungumzia utawala wa kimataifa kwenye kikao cha siku mbili. Pia wanaohudhuria ni rais mpya wa mrengo wa kushoto wa Colombia, Gustavo Petro. Mkutano huo maarufu kama Paris Peace Forum unafanyika leo Ijumaa na kesho Jumamosi, azma ikiwa ni kukutanisha upya ushirikiano wa kimataifa kwa kutegemea miradi madhubuti ambao lazima ushughulikie kiini cha mizozo, alielezea Rais Pascal Lamy. Bwana Lamy pia alielezea kunatarajiwa kuwepo kwa majadiliano ya Ijumaa kati ya wawakilishi wa rais wa Venezuela Nicolas Maduro na wawakilishi wa upinzani. Paris Peace Forum pia inawajumuisha pamoja wahusika wapya kutoka jamii ya kiraia, NGOs, makampuni makubwa, miji pamoja na taasisi kubwa. Kremlin leo Ijumaa inayapinga maoni kwa Russia kuondoa jeshi lake kutoka mji wa Kherson kuwa lilikuwa ni jambo la kumdhalilisha Rais Vladimir Putin. Hapana, msemaji wa Rais Dmitry Peskov alisema wakati alipoombwa kutoa maoni yake. Operesheni maalum ya kijeshi inaendelea, aliongeza. Peskov pia alisema kwamba Kremlin haisikitishwi na kufanya sherehe mwezi mmoja uliopita kusherekea kuingia Kherson na mikoa mingine mitatu ya Ukraine ndani ya Russia. Alielezea maswali mengine kuhusu kuondoka kwa jeshi yatumwe kwa Wizara ya Ulinzi. Peskov pia alisema kwamba kutokuwepo kwa Putin katika mkutano ujao wa G20 huko Indonesia kunahusiana na umuhimu wa shughuli zilizopo ndani ya Russia. Mfumuko wa bei na kupanda kwa viwango kumewafanya wanunuzi wa Uingereza kuangalia sana jinsi wanavyofanya maamuzi yao. Hivi sasa maumivu ya kiuchumi yanaanza kuonekana waziwazi. Takwimu za Ijumaa zimeonyesha kwamba uchumi umesinyaa kwa asilimia 0.2 katika robo ya tatu. Hiyo kwa hakika ni mbaya kidogo kuliko ilivyotarajiwa, lakini wachumi bado wana hofu huenda ikabainisha ni mwanzo wa kipindi kirefu cha kudorora kwa uchumi. Hii imekuja wakati maelfu ya vyama vya wafanyakazi nchini Uingereza na Ufaransa vikiingia mitaani kudai nyongeza mishahara ili kuweza kukabiliana na kupanda kwa viwango vya mfumuko wa bei, huku huduma za treni katika miji mikubwa zikisitishwa siku ya Alhamis ikiwa ni matokeo ya mgomo. Maandamano juu ya malipo yamepelekea huduma za usafiri wa umma kuvurugika baada ya wafanyakazi wa treni za chini ya ardhi na metro mjini London na Paris kuingia katika mgomo. Wengi waliogoma inatokana na mivutano ya muda mrefu kuhusu malipo, huku wakikabiliwa na ghasia kubwa za maisha, wasiwasi ukiendelea kusambaa kote Ulaya kwa wafanyakazi wa sekta huduma za umma, huku mtandao wa reli ya chini ya ardhi ukifungwa tena na mabasi yamelazimika kubeba mzigo mkubwa wa usafiri nyakati za asubuhi katika miji iliyoathiriwa.